Asanteni, mimi nitaanza mwanzo kabisa. Kwanza, mwanangu alikuwa mzima na alikuwa anasoma shule kama kawaida, ila kulitokea changamoto, alikuwa anacheza mpira, akawa amesukumana na mwenzie, akawa amedondoka. Alitembea baada ya siku 4, ila ilipofika siku 5 alishindwa kutembea. Ndio nikamchukua tukampeleka hospitali pale ya Kahama, kapiga x-ray, ila wakasema kwamba hajavunjika, ameumia tu nyama. Wakatupa dawa za kuchua, tukawa tunamchua, ila mguu ulikuwa umevimba, kumbe kulikuwa na usaha ndani kwa ndani. Baada ya hapo mguu ulitokea jipu ukafumuka, yani usaha ukawa unatoka. Ndio tukamchukua tukawa tunampeleka kusafisha. Baadaye walichana wakashona, mguu ukaenda upande kabisa. Baada ya hapo alipatikana mama mmoja akaniambia mpeleke pale akatibiwa anaunga mifupa, nikawa nimemchukua tukampeleka. Sasa pale sasa ngozi ikawa inatoka pale kwenye mguu, mfupa ukawa unaonekana. Ndio mama akasema mpeleke akakwanguliwa mfupa. Akasema sasa mimi hela natoa wapi? Ndio nikaenda kwa mkuu wa wilaya pale Kahama, nikamwambia. Ndio akapiga hospitali pale ya Kahama, ndio wakaja wakamuona, wakasema yani haraka sana tunakupeleka wapi? Shinyanga. Sina hata 100. Nilienda Shinyanga na 1000. Nililia mno. Nikawa nimeondoka nikaenda. Nilipofika pale nikaambiwa kufungua faili 10,000. Kafungua, tumemaliza pale. Nikaambiwa tena hapa hatuwezi, inabidi kwenda Bugando. Sasa nikasema mimi natoa wapi? Pesa sina. Ikabidi niende pale ustawi wa jamii pale Shinyanga. Nikawaeleza, wakawa wamewasiliana na ustawi wa jamii wa Kahama, ndio Swaiba hapa. Wakawa wamempigia simu, huyo mama atakiwa asaidiwe apelekwe haraka sana hospitali. Kwa sasa ndo wametekeleza pale, wakaniandikia na barua, nikaondoka naye. Kaenda mpaka Bugando. Fika Bugando pale nikafika, wakanihudumia vizuri pale ustawi wa jamii, wakanipokea, wakampima vipimo vyote alivyokuwa ameandikiwa, wakalipa. Kwa kweli nawashukuru sana ustawi wa jamii, walinijali sana kwa wakati huo. Ila sasa nikaambiwa huyu mtoto operation ya kwanza inahitaji 700,000. Sasa nikajiuliza 700,000 mimi naitoa wapi? Kulikuwa na kampuni moja, nikaenda nikaomba msaada pale. Akasema huyu mtoto wako matibabu yake ni makubwa mno, bila bima atakuhangaisha. Ndo akamkatia bima 240,000. Nikawa ile 200,000 akanipa na 500,000. Akaniambia hii ndio itakuanzia hapo. Akawaandikia barua ustawi kwamba muongezeni 200,000. Yeye alitoa 500,000. Kweli wakaenda wakaniongeza, mwanangu akafanyia operation huu mnaouona. Baadaye sasa hela sasa nikawa nadaiwa kama 600,000 tena ya kitanda na kusafisha mguu, maana kusafisha mguu 20,000 kwa siku. Kasema sasa hapa natoa wapi? Ikabidi tena nimeenda ustawi wa jamii, wakaniambia kwani hauna chochote? Nikamwambia mimi na 150,000 tu. Akaniambia nenda kalipie hiyo. Nikaenda nikalipia kwa ustawi wa jamii, kweli akaniletea karatasi ya kuruhusiwa. Kwa kweli nimshukuru Mungu sana. Nilipotoka nikaenda kwa yule baba aliyenikatia bima, nikamwambia baba, nimetoka hospitali lakini mwanangu anahitaji nini? Anahitaji magongo ya kufanyia mazoezi. Akaniambia usipate shida mama, hapa magongo ninayo mengi sana. Ndo akawa ametoa magongo haya akatupatia. Ndo akawa anapata mazoezi mwanangu. Mpaka sasa hivi hapa tulipofika Kahama tuliambiwa kwanza operation ya pili 1,200,000. Nikasema natoa wapi? Mimi sina pesa. Ikabidi niende ofisi ya ustawi wa jamii hapo Kahama, kaenda kuonana na Swaiba. Kwanza nikaomba maombi kwa mkurugenzi, naomba pesa. Ustawi wa jamii akaniambia hiyo pesa itachelewa sana, ina mizunguko. Akanitafutia waandishi wa habari kweli, alinitafutia Swaiba hapa. Kweli waandishi wa habari walikuja, wakawa wamenihoji pale na kweli walirusha. Yaani namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo. Waliporusha, baada ya siku moja Swaiba nikampigia simu mimi mwenyewe kwamba Swaiba tayari imeshaona, wameshaanza kunitumia pesa. Akasema ah, sawa, sijali. Nikasema ngoja sasa nimpigie dokta wangu kule Mwanza, ninaenda lini? Sema haya. Tumeweza tu kuongea, ananipigia simu. Inabidi ujiandae, tunaenda Dar es Salaam. Nikamwambia Dar es Salaam tena kufanyaje Swaiba? Akasema hapana. Mama yetu rais amesema kwamba huyu mtoto afike hospitali haraka sana. Nikasema asante Yesu. Nikaanza kujiandaa, nikamwambia mwanangu hana hata nguo. Akaniambia hivi, beba hiyo hiyo. Nikamwambia sijafua, beba hivyo hivyo. Kweli nilibeba hivyo hivyo. Na safari ndio ilianza.
Ilifika jana usiku. Kasema kwamba tulale tu, tutaenda kesho asubuhi, na kweli tumefika hapa, tumepokelewa vizuri na huduma tayari zimeshaanza. Kwa kweli namshukuru sana Samia, yani aendelee na moyo huo, aendelee kusaidia hata na wengine, sio huyu tu. Namshukuru hata mkurugenzi wa hospitali hii, kwa kweli ameonyesha ushirikiano kwangu. Nawashukuru sana hata waandishi wa habari, mmenisaidia pakubwa sana.
Naitwa Nicholas Meshak Masanja Nkinga, nilikuwa nasoma darasa la pili.
Nini kilitokea?
Endelee. Umetoka wapi?
Nilikuwa natoka Kahama, wilaya ya Shinyanga.
Ehe.
Ilikuwaje hadi ukaumia? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nacheza mpira, mwenzangu akaniwekea mguu, nikaja nikajikwaa kwenye mguu wake, nikaanguka chini. Nilivyoanguka nikaanza kutembea. Nilipofika nyumbani, baba nikawa namwambia kwamba mguu unaniuma, anasema mimi najifanyisha, nilikuwa natembelea mti. Kaja katokea kaupele, akatoka na usaha, kanipeleka hospitali. Mimi natamani kuwa daktari. Mimi nashukuru kwa kunisaidia matibabu yangu ya mguu.
Jina naitwa Swaiba Chemchem, ni afisa ustawi wa jamii, niko manispaa ya Kahama. Siku ya Ijumaa, baada ya chombo cha Clouds kumuibua mama huyu na mtoto Nicholas, tulipokea maagizo kutoka ofisi ya Rais kwamba anahitaji mtoto huyu asafirishwe mara moja na kuletwa hospitali ya taifa Muhimbili ambayo ni MOI kwa ajili ya matibabu. Basi nashukuru sana serikali yetu iliweza kuniwezesha mimi kama afisa ustawi, lakini pia kufanya maandalizi ya safari, na siku ya Jumamosi tukaanza safari na kumleta hapa. Kwa hiyo nitoe pongezi pia kwa uongozi wa mkoa, ikiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya Kahama, lakini hongera sana kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kahama ambaye aliona swala hili lina uharaka zaidi na akaona basi asisubiri hata ifike siku nyingine tena, na akaamuru afisa ustawi aambatane na mzazi kumleta hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu amewezesha pia gharama zote kwa ajili ya safari, lakini pia gharama zote kwa ajili ya matibabu ya mtoto huyu zinatolewa na serikali ya awamu ya sita. Kwa niseme tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mama kwa mtoto huyu, kwa sababu hakuweza kulala hata usiku mmoja, na akaona ni vyema hata lala mpaka mtoto apate matibabu. Sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii lakini manispaa ya Kahama tunasema mama, asante sana kwa moyo ulioonyesha na uharaka uliochukua. Asanteni sana.
Za karibuni MOI katika mwaka huu wa 2026, taasisi yenu pendwa inayojihusisha na matibabu ya magonjwa yanayoathiri mifupa, mfumo wa fahamu ikiwemo ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Lakini sio hapo tu, ikiangalia vile vile namna ya kufanya utengamao kwa watu ambao wanakuwa wamepata matatizo mbalimbali yanayofanya utaratibu wa kuendeleza maisha kama kawaida uwe na changamoto. Asubuhi ya leo tumeona tuwaite kwanza kama sehemu yetu ya kutoa shukurani kwa viongozi katika nchi yetu, hasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali anayoiongoza kwa jinsi ambavyo inajali maslahi ya wananchi inawaongoza. Nicholas Mkinda ametoka Kahama. Wale ambao mnafuatilia vyombo vya habari, taarifa mbalimbali, mtakumbuka kwamba sio muda mrefu sana alionyeshwa na changamoto aliyonayo ya kupata shida katika sehemu ya mguu iliyomfikia katika utaratibu wa kukuza kipaji cha uchezaji. Na kwa sababu wenzetu walifanya kazi nzuri ya kutangaza, Mheshimiwa Rais alipoona shida hiyo akaguswa na aka facilitate utaratibu wa kumfanya mgonjwa aletwe sehemu ambayo kuna mabingwa pamoja na mabingwa bobezi ili waje wamsaidie, halafu hatimaye Ajabu akarudi uwanjani na kuanza kucheza mpira. Tunapenda kuwashukuru sana viongozi wa serikali katika wilaya ya Kahama kwa jitihada ambazo walizifanya baada ya Mheshimiwa Rais kutoa ile ofa ambayo ikapelekea washughulike kumsafirisha mpaka kwenye taasisi yetu ambapo amepokelewa, na hivi ninavyoongea nanyi utaratibu wa matibabu umekwisha kuanza. Sasa watu kama Nicholas sio wachache katika nchi yetu, na taasisi hii kama nilivyosema mwanzoni inahusika hasa kukidhi mahitaji ya wagonjwa wa namna hiyo. Tunapenda kuwashauri kwamba kwa kadri inavyowezekana, pamoja na jitihada za vyombo vya habari kujaribu kuwaibua ili waweze kupata huduma mahali mbalimbali, lakini wanaweza wakatufikia kwa njia ya simu moja kwa moja katika taasisi yetu, tukawasikiliza. Baada ya kuwasikiliza, basi tukaweka utaratibu namna anavyoweza kufika hapa, wakapewa hayo matibabu ili nao waweze kufaidi matunda ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika taasisi hii. Namba yetu ni 0733 803 134 104. Naomba kurudia hapo, 0733 803 104. Hii itapokelewa na watu ambao wanahusika na huduma kwa wateja na watawapatia utaratibu wa namna ya kufika katika taasisi yetu. Katika siku za karibuni, kutokana na maagizo tuliyopewa na viongozi wetu katika Wizara ya Afya, tutakuwa na kambi maalum katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara pale Kwangwe, ile ya hospitali ya Mwalimu Nyerere, na hapo tutakuwa tunaangalia wagonjwa wenye matatizo kama ya Bwana Nicholas na wengine mambo ya fahamu. Nafikiri tutakuwa pale kwa muda kama wiki moja, ukiwa ni mkakati wa hatua za mwanzo kabisa za kuweka kambi ya kudumu ya utoaji wa huduma kanda ya Ziwa katika hospitali ile ambayo ilikuwa imefanywa maamuzi miaka michache iliyopita. Kwa tungependa kutoa taarifa hii ili wananchi wenye changamoto kama hizo ambao labda hawawezi kusafiri moja kwa moja mpaka hapa Dar es Salaam, basi wawe na masikio yaliyokuwa chonjo kusikiliza taarifa ya uwepo wetu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara, ili nao waje wapate faida kwa uwepo wa wataalam na wa madaktari bingwa na mabingwa bobezi katika nyanja hizi ambazo nimekuwa nikizizungumza. Kwa hayo machache, napenda kuwashukuru
Fedha.
Ndipo ya kifedha, ndipo akaibuliwa.
sana na kuwakaribisha kwa ajili ya matibabu wale wote ambao wanauhitaji katika maeneo niliyozungumza.
Sasa hii iliyojibiwa itoshe kujibu maswali lako. Sasa.
Kila siku napoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa.
Unatandika shuka safi laini lenye harufu nzuri na kujisemea, siku njema huanzia kwenye usafi. Ndiyo maana unachagua Mashuka Safi Tanzania, wataalamu wa mashuka ya 100% pure cotton. Saizi zote zinapatikana kwa matumizi ya nyumbani au biashara. Hapa unapata duvet, foronya, mito laini pamoja na pajama za kike na za kiume. Lakini pia dukani kwetu zinapatikana foil za kufungia chakula, zinatunza joto, zinatunza ladha, chakula kinabaki fresh kama kimetoka jikoni. Utajipatia pia mifuniko ya kufunikia matunda. Kwa hafla, sherehe au biashara yako, tunazo paper plate imara na container za chakula. Vinywaji navyo havijasaulika. Tuna plain glass kwa vinywaji vyako, tuna color cup, paper cup, mirija ya kunywea, vijiko, vikombe vya chai, vikombe vya alkasusi na stiki za mishikaki, vyote vipo. Usizunguke sana, dukani kwetu ndipo suluhisho la biashara na matumizi ya nyumbani yalipo. Mashuka Safi Tanzania ndipo suluhisho lilipo. Utapata kwa bei za jumla na rejareja. Tunapatikana Mikocheni A Tuvikiwa Street, jirani kabisa na makao makuu ya Vunja Bei, au wasiliana nasi kwa simu namba 0715267461 au Instagram utatupata kwa jina la Mashuka Safi_TZ.